Wa kijiji cha Kathurumu katika eneo la Igembe Kusini wanaishi kwa hofu baada ya mwanamume aliyeachiliwa kutoka gerezani hivi majuzi kurejea na kuwaua ndugu zake wawili katika mzozo wa ardhi. Stanley Ntarangwi anadaiwa kuwa mafichoni baada ya kutekeleza mauaji hayo kati ya mwezi Disemba na Januari mwaka huu. Patmo Kasau na taarifa zaidi.
Kulingana na familia, mshukiwa amekuwa gerezani kwa miaka 14 kwa kosa la kuukata mkono wa mtu mwingine na hivyo kufungwa katika gereza la Kangeta mjini Meru. Katika tukio la hivi majuzi mnamo Januari tarehe 25, Ntarangwi anadaiwa kumvamia nduguye mmoja na kumkata kwa panga mkononi, majeraha yaliyomzidia na kupelekea kufariki kwake.
Mtoto wangu akaenda akamuona, akasema ndio huyu mtu anaitwa Stanley Ntarangwi anakuja akiwa anafanga hivi, kimbieni. Tukakimbia, akakimbiza huyu baba. Alafu alikuwa na mtu mwingine anaitangwa Skatai, walikuwa na yeye, wakakimbia huko. Akaenda mahali pengine kwa mama mwingine kijiji hapo, akamkatakatia huko.
Wanakijiji wanaeleza kuwa kisa cha pili kilitokea mchana peupe mbele ya macho ya halaiki.
Hata sisi sote nyumbani anatutafuta tuue, anasema anataka kuua baba yangu mzee mwenye tumebaki na yeye, na atuue sisi vijana wa hiyo familia tukiwa vijana watano. Mwisho yawe nyanya my grandmother ambaye amebaki, ili atuue sisi sote, achukue mali yote nyumbani huko.
Chifu wa eneo hilo amesema kuwa mshukiwa huyo anayetembea na panga mkononi na kuwahangaisha wanakijiji anasakwa na maafisa wa usalama kwa ushirikiano na mpango wa nyumba kumi.
Mpaka sasa tumepanga na nyumba kumi, wanaendelea kuinda na yeye wale ambao wanamjua. Hawalali. Wanaita usiku na mchana. Lakini naye ni mjanja mjanja, hata usiku bila anatembea, anatembelea kwa njia chorochoroni. Mpaka anaingia kwa wale watu wanampea information na chakula anampea, alafu by saa 11 kabla kufika saa 6:36 hapo anajificha kwa msituni ambaye huwezi jua.
Miili ya ndugu hao wawili imehifadhiwa katika makafani ya Nyambene, huku familia ikiomba msaada kutoka kwa serikali kuwawezesha kuwapumzisha wapenda wao. Batmo Kasau, NTV.